Mtazamaji wa Bwigane TV na karibu tena tuzungumze michezo, ni kutoka hapa uwanja wa KMC Complex. Langu jina Cosma Constantino, CEO presenter. Hapa niko na shabiki kindakindaki na mwanachama wa Young Africans, na huyu anafahamika kwa jina la Kapu pointi tatu muhimu. Leo hii yuko na kapu lake hapa, tuzungumze naye kuelekea mchezo dhidi ya Wajelajela Tanzania Prison. Anazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huo? Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, ni mwendo huu kwanza. Yaani nafurahi yote unayoiona hapa kwanza ya Prince Dube.
Prince Dube amefanya nini
Anaruka majoka huko na Dube kashapiga hat-trick huko.
mpaka leo mnatamba nayo?
Toka uwanja huu ufunguliwe. Na walipokuja huku wale maizetu walipokuja huku hakuna mtu ambaye ashawahi kupiga hat-trick.
Na mwenzako amepiga 5 huko jana Bukoba.
Yaani nakwambiaje utapiga goli nyingi sana lakini hat-trick utaisikia mpaka mwaka unaisha huko. Hat-trick zipo Yanga tu. Na kupiga ni Dube na wengineo. Utasikia kapiga Aziz Ki, kapiga Pacome au kapiga hata Max.
Bwana Pacome, kama sasa hivi kazini kuna kazi.
Hapana. Kiwango kizuri ndio mpira unavyotakiwa. Atakayetoka shughuli akiingia shughuli. So atoke shughuli aingie. Inatoka shughuli naingia shughuli.
Kama anapotoka Yao Kouassi anaingia Israel Mwenda.
Au kama anavyotoka Yao Kouassi anaingia Kibwana. Yote yanawezekana. Wewe hujaona moto wa Kibwana?
Mbona umenikopesha kwa Israel Mwenda?
Kwa Israel Mwenda? Usianze kwanza alokuja leo, unamwacha leo kuwepo.
Si mliomsajili mnaona kiwango?
Nikwambie kitu. Siku zote cha kwanza, anza kwanza ulichokuwa nacho. Kilikuwa kizuri zaidi na kilitufikisha mbali zaidi. Baadaye ndo tunampokea mwingine aliyokuja.
Sasa wanajiuliza Israel Mwenda anaenda kukalia mbao ndefu au anapenya pale?
Matakwa ya mwalimu atakavyoona nani anayemfaa katika mechi husika acheze yeye. Sio yote atakayeanza kwetu Shega tu. Tuna nyimbo ya Pado, hujasikia hiyo?
Nyimbo gani hiyo?
Anakuambia aanze yoyote tu, sikwetu Shega Kibwana na Boka. Aanze nani? Aanze yoyote tu, sikwetu Shega. Hiyo nyimbo tamu sana mwanangu, hiyo nyimbo imetrend sana. Hujaifuatilia mtandaoni?
Nimeifuatilia, nilisikia juu juu.
Ipo mle. Umesikia juujuu? Kaitafute vizuri alafu wape habari wananchi, waambie kwamba Yanga hawamchagui mchezaji wa aina yoyote, wao kwao yoyote tu Shega.
Bwana, Wajelajela wako mjini na leo watakuwa ndani ya dimba la KMC mkimkaribisha hapa. Unazungumzaje?
Tunashukuru Mungu kwanza kaja, na tunamshukuru kwa sababu tumepewa maagizo makubwa yamesababisha nishushe na kapu.
Kwani mbeba nini? Sika miogo.
Hii. Unakumbuka ile siku wajari huyu anatuza kumbukumbu. Nilimletea miogo alikula mwenyewe akasema kweli miogo. Unakumbuka lakini hebu ambie.
Naikumbuka ile miogo.
Ilikuwa mitamu sana.
Ilikuwa mitamu. Leo umebeba nini?
Mizuri. Leo humu kuna kapu, kuna kapu humu. Kuna point.
Mbona kana zito?
Kuna point 3.
Fungua tuone basi. Fungua tuone.
Ili kapu lina madini mengi sana.
Mimi nataka kuona au ndio umebeba yale mambo yale.
Humu. Kwa hiyo unavyofikiria.
Nataka nione. Hebu kameramani mulika kwanza tuone amebeba nini.
Tasahau ulichoniuliza mwanzo.
Nakumbuka.
Utaniuliza.
Nitakuuliza. Tutaendelea tulipoishia.
Bwana, hili kapu la point 3 limeboreshwa. Yaani hili ni begi kwa ajili ya kulihifadhi hili begi. Na hili hapa
Ili kuti kafanya nini? Kuti sijui na nini, kuti ndo hili sasa.
kuti.
Kuti kafunika kuti na kuti kafunika kuti. Si ndio hii?
Alafu sasa hili hapa ni bango la kamati ya hamasa kanda Ilala maafa na mahusiano. Yaani sisi ikamati, ukiwa mwanachama hai, ukiwa mwanachama hai kanda Ilala, tupe taarifa ukiwa unaumwa au umefariki. Tukipata taarifa
Amefariki tena atawaambia kwamba nimefariki.
kwenye tawi kuna mwanachama kafariki, anaumwa. Cha kwanza anaumwa, si tunaenda kumuona. Tunaenda kumuona. Cha pili akifariki tena tunaenda kushiriki mazishi yake, kwa sababu alikuwa ni mpambanaji mwenzetu, na ndio maana hii imeandikwa kamati ya hamasa maafa na mahusiano kanda Ilala. Lipo humu.
Okay, tuachane na hiyo. Mimi nikajua kuti kafunika kuti na kuti kafunika kuti. Unaelewa maana yake kwanza?
Hii hiyo maana yake utakuwa unajua wewe Mzalamu sijui mimi Muha.
Alinipa kisugu hiyo.
Umeona kwanza hapa?
Alinipa kisugu hiyo.
Hili
Mbona unanipotezea?
ndo kapu ambalo ukilikanyaga unatulia tu. Unatulia tu. Yaani tu hili ndo kapu lisoloa ambao kilitia hata kwenye maji likakaa ndani wiki aliozi, ila katie sehemu fulani. Sitaki kuzungumzia mengine, nirudishe mwanzo. Mada yako ilikuwa nzuri alafu ulikwepesha na wewe ushasahau.
Si tuko tunaingia huku tunatoka huku tujue vingi.
Mengi mengi mazuri unapata. Kwanza kwa mechi ya leo niseme namshukuru Mungu, kama swali ulivyouliza la kwanza, kucheza na Jela Jela unajisiaje? Najisikia vizuri kwa sababu nakuja kuwakumbusha majukumu walionao ndani ya taifa hili. Hawa Jela Jela, cha kwanza kabisa wamekuja kwa ajili ya kusimamia misingi ambayo ya wananchi wanaokeuka keuka, kuwarekebisha, kuwarudisha katika mstari, kwa sababu hawezi akazungumza mtu mmoja, inabidi wateueteue baadhi ya maeneo kwa ajili ya kurekebisha watu wakae sawa. Hawa Jela Jela tumekuja kuwakumbusha majukumu yao. Majukumu yao sio kucheza mpira. Jukumu lao ni kukaa na wafungwa, kuwaelekeza tabia walizokuwa nazo awali, waachane nazo na kuwa na tabia njema, na pia kuwaelekeza hata jinsi gani ya kujitafutia katika utafutaji, kuwapeleka kulima, kukata magogo, ufundi seremala, wapi, yani kuwatenganisha maeneo aina mbalimbali. Sio kucheza mpira. Mpira achia wananchi na wananchi wenyewe ndio sisi.
Leo mmekuja na nini wananchi leo?
Leo tumekuja kuwapa taarifa na kuwarekebisha. Ndio maana nikakwambia leo tumekuja kuwapa funzo kwamba waachane na mpira. Mpira sio wa jela jela, mpira ni wa wananchi. Ndio maana mashujaa alipokuja pale akamwambia, wewe kazi yako tamiliki sokwe tu. Kazi yako miliki sokwe tu, kakae na sokwe kule Kigoma nyumbani, na kuna sokwe nyingi, na ndio maana wamechora sokwe. Sasa ukitaka kumuua sokwe unajua nini? Usimwangalie usoni. Na ndio maana Dube akumwangalia usoni kaapige goli tatu za haraka. Sasa nikwambia ukimwangalia sokwe usoni ukimuua anatia huruma.
Bwana, tuzungumze sasa, unatazamia mchezo wa namna gani leo ndani ya dimba la KMC, mechi ya pili tangu kuanza kutumia uwanja huu wana Young Africans?
Bwana, ile pila ambayo tulikuwa tunalisubiri muda wote, lile pila ambayo tulikuwa tunalisubiri kwa hamu la German Machine, ndio pila limeshaanza. Yaani pila natarajia leo ni ile pila nakwambia gusa achia twende kwao, gusa achia twende kwao. Yaani ni mwendo wa kugusa achia twende kwao. Na kwa mpira huu yani naitwa namtafuta mtafuta, namtafuta kucheza naye, namtafuta mtafuta, namtafuta kumuwe. Yaani hapo ndo unaona kapagawa. Dube yuko wapi? Hayupo. Akiangalia huko Aziz Ki hayupo. Umemwona Dube, Azizi hayupo. Umeweka hivi Pacome hayupo. Tayari goli huko. Unasema yaani leo ni mwendo wa kushangilia tu. Yaani mwananchi ukihakikisha unakuja kwenye uwanja hauna viti, njoo ushangilie, usije kukaa. Wachezaji wetu wanahitaji morali, na morali anawapa nani kama sio sisi wenyewe mashabiki? Njooni tushangilie, tusije kukaa. Maisha kukaa tushasahau hayo. Unatoa hela yako ndio jipatie raha, na ndio maana kuna vitu aina mbalimbali humo ndani. Ni full burudani. Hata kama mziki hamna mwenyewe utacheza. Kwa vituko vilivyopo tu muda wote. Leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Pia msisahau kujisajili kuwa wanachama ili klabu yetu ifanye vizuri na ifike mbali zaidi. Lipieni kadi zenu za wanachama ambazo zishakufa hizo, lipieni ziwe hai. Na pia wengine mjisajili, tuendelee kuipa nguvu klabu, sio kupiga maneno tu mtaani au mtandaoni. Tumekutana na mwandishi wa habari hapa, tunapiga kelele alafu kwa kuisaidia klabu hatuna lolote tunachosaidia.
Wanasubiri timu ifanye vibaya.
Nasubiri timu ndio imefanya vibaya, tayari na mimi nipo huku, najua kuongea. Oe huyu Aziz Ki sijui hajui, au sijui chama huyo. Sio hayo, lipia kadi kwanza wanachama, ndipo uanze kuzungumza ujinga unao unataka kuzungumza. Hujalipia kadi ya wanachama, nataka kuzungumza ujinga, aliyakuwa klabu hii imetoka mbali. Watu wamepitisha bakuli. Watu wamepitisha mpaka anakuja GSM, jambo la kumshukuru Mungu.
Bakuli.
Misimu mitatu tunachukua ubingwa. Misimu mitatu tunamkanyaga kolo. Hatoi sare.
Ehe, sasa hapo tukitazamia leo wajelajela na kwenda kutoka hapa au nyinyi mnaendeleza hat-trick?
Mimi nimekwambia leo tunaendeleza na hakika vibaya leo anakula saba. Hat-trick ipo. Yeye aje kwa ujinga tu kumfikiria Dube.
Mnaongeza mbili kwa za jana.
Aje kwa kumfikiria Dube aje aone. Mimi nakwambia sikwambii wewe utakuwa jukwani pale. Fanya kuchukua tu unasikia Dube huyo fundi mtaalamu, Dube huyo. Yaani kama nyimbo ya Pado. Yaani humu mwendo huu tu ama piano. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Yaani humo alafu kinachouma sio kufungwa tano. Ila kinachouma zaidi wale watani ni kijili kujichomeka. Nakwambia
Wanakuambia basi bila kijiri siku ile mnatoka kapa.
hivi, Yanga akikutaka kufunga ukimkatalia yeye asikufunge, wewe utajiweka, utajifunga tu. Yanga alikwambia daima mbele nyuma mwiko, kachukulia masiala.
Ilipigwa ngoma na Clatous Chota Chama, kachonganisha mpira kama nataka kwenda nje, alafu Kamara akarudisha, alafu nikasikia Kijili kaichukua Max, Max anaipiga. Kijili akasema isiwe shida jamani, watani tushazidiwa. Ngoma hiyo wanaumia mpaka sasa wanateseka, na ndio maana nyimbo hii, nyimbo bado tunao na tunatamba nao. Yanga hajawahi kufungwa, naambia.
Wanakuambia kwa pira la jana lilopiga wanawasubiri sasa.
Nakwambia hivi, kwanza Yanga hajawahi kufungwa, ila Yanga anatoa fungo la 10. Ile nyimbo ya Harmonize tunayo na tunatamba nayo.
Ndio nakwambia.
Na naomba ifungie ile nyimbo, hawajui nini maana ya mpira. Kama unajua nini maana ya mpira, Yanga hajawahi kufungwa, ila Yanga anatoa fungo la 10. Unapobarikiwa punguza. Ndio maana unaona JSM kuna wakati ikitokea mechi za kimataifa anajitolea, anapeleka sehemu mbalimbali ili upate thawabu na baraka na wengine wapate, sio wewe upate tu. Kinachowaponza wao kuvaa sanda. Yaani kinachowaponza wao ni kuvaa sanda. Ile sanda ile. Mpaka sasa hivi nadhani ulisikiaga ile clip natembea, oh, alikamweka ita sanda, jezi haziuziki. Na haziuziki. Wewe utavaa jezi ambayo una shepu. Wewe vale jezi imeandikwa sanda, una shepu, unavaa wapi? Unaivalia wapi? Wamemtafuta mtu mwenye shepu ndo ametangaza na ile sanda. Sasa hivi marehemu muwe na shepu ndo mvae sanda. Kuna wengine mpaka sasa hivi wamesaliti wanavaa vunja bei. Amegoma kabisa. Ndio maana ni hasara.
Bwana, sawa.
Jezi ya Yanga sasa hivi haishikiki. Ukiniletea hapa kwa shilingi 60,000 tu. Jezi iliuzwa 50,000 bei ya jumla. Eti bei ya jumla ilikuwa bei ya rejareja 50,000 na ikutoka bei ya jumla. Jezi mpaka sasa hivi ukiniletea jezi 60,000 au 70,000 mimi nakupa hela, nahitaji jezi mpaka sasa hivi. Jezi yangu kanyang'anya ndugu yangu.
Unanipa shilingi ngapi?
Jezi sasa hivi 80,000, 120,000 huko.
Kuletea unanipa shilingi ngapi?
Nakupa 70,000 ya jezi ambayo nitaka kwenda kununua. Mimi nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.
Asante ndugu yangu Cosmas. Continue. Na anaitwa nani jamani? Bwigane TV jamani. Mmemwona? Huyu ndo Cosmas Mantino, tumetoka mbali na dada yangu sana. Yaani mpaka kulitambua kapu hili ni Cosmas Mantino na Bwigane TV. Jamani, msikose kumfollow. Msikose kumfollow na kusubscribe.